Karibuni sana Our Proud Channel. Leo tutajifunza somo la sambusa za mboga mboga. Haya ndiyo mahitaji yetu. Huu ni unga na haya ni mafuta, carrot, ndimu, pilipili boga, kitunguu, chumvi, uzile na pilipili manga. Kwa tutaanza kupima unga wetu. Tutapima glasi mbili. Leo tutapima glasi mbili, lakini unaweza kupima size mwenyewe ambayo unataka au unahitaji kulingana na mahitaji yako. Kwa baada hapo tutaweka kijiko kimoja cha chumvi na vijiko vinne vya mafuta, pia kulingana na wingi wa unga wako na mahitaji yako. Watu wengine hawapendi chumvi sana kwa sababu sio nzuri kwa afya. Kwa utaendelea kuchanganya unga wako, utatia maji kidogo na utauchanganya vizuri. Kama hapo unavyoona umeshachanganyika vizuri. Utaendelea kukanda kidogo mpaka uwe tayari. Baada ya hapo unaweza ukaukata tonge vidogo vidogo ili kurahisisha wakati wa kuja kuanza kuroll vizuri. Kwa utavifanya tu vitonge vya kawaida, visiwe vikubwa sana wala visiwe vidogo sana. Utafanya tu size kama hapo unavyoona. Baada hapo utaweka pembeni na utaandaa saladi yako. Utaandaa saladi yako kama nilivyokuambia kwamba tutafanya samosa, lakini samosa za leo zitakuwa ni samosa za vegetable samosa au za mboga mboga. Kwa hiyo utakata mboga mboga zako ambayo ni kitunguu na carrot pamoja na pilipili boga. Hicho ni kitunguu. Sasa tunakata pilipili boga. Kwa utakata vipande vidogo vidogo kama unavyoona, na utaweka pia pembeni kwenye sahani yako, na utapara keroti yako vizuri kama unavyoona, utaweka pembeni na utaanza kuchanganya. Utaanza kuchanganya, utatia chumvi kidogo. Usitie chumvi nyingi kwa sababu kumbuka kwenye unga pia tumetia chumvi. Kwa utatia uzile wako pamoja na pilipili manga kama unavyoona, utachanganya vizuri. Utakata na ndimu yako, utatia ili kuleta ladha. Kwa utatia kulingana na wingi wa hizo saladi yako. Kwa baada hapo utachukua unga wako ambao ule tumeukata katika vitonge vidogo vidogo, na sasa tunaenda kuroll vizuri kama unavyoona. Tutachukua kitonge chetu na tutaanza kuroll. Tutaanza kuroll, utaroll vizuri na jitahidi iwe ni nyembamba zaidi kama unavyoona hapo, ni nyembamba kabisa, isiwe ni nene, iwe ni nyembamba kama unavyoona. Na baada ya hapo utaanza kuikata kama unavyoona. Utaanza kuikata papi zako. Papi zako jitahidi zisiwe nyembamba sana au zisiwe nene sana, ziwe ni size kama unavyoona, zinakuwa tu ni size, zisiwe nene sana wala zisiwe nyembamba sana. Sasa zikiwa ni nyembamba sana itakuwa ni ndogo, lakini zikiwa nene kidogo Itakuwa ni vizuri, yani size nene kidogo, isiwe nyembamba sana. Kwa utachukua saladi yako, utaweka vizuri saladi yako, na baada ya hapo utaanza kuifunga samosa yako. Unachukua upande wa kwanza unapeleka upande wa pili, kisha unachukua upande wa pili unaleta upande ambao ulianza kupeleka mwanzo, na hakikisha kwamba unaweka sawa sawa. Kila upande unaopeleka unaweka sawa sawa. Kwa utachukua tena utaleta upande mwingine kama hivyo. Yes, jitahidi kwamba iwe sawa sawa. Unapeleka tena, ni rahisi kabisa. Unapeleka upande huku, unapeleka upande mwingine. Cha kuzingatia ni sawa sawa kama hivyo. Baada ya hapo utachukua maji kidogo, utapakaza kwa ajili ya kuifanya samosa yako itight, isifunuke wakati ambao utakuja kuingiza kwenye mafuta. Ipo tayari, samosa zetu zinasubiri kuzikaanga. Nao ni mafuta yetu tayari kama unavyoona, na yashapata moto moto, yasiwe moto sana. Unaanza kutia, yakiwa moto sana zitafanya vibofu, hazitakuwa smooth, zitafanya vibofu. Kwa mafuta yako yasiwe moto sana, unazigeuza. Yes, unageuza kama unavyoona, zishakuwa tayari, zishafanya brown. Zikishafanya brown kuwa brown utazitoa, lakini nategemea na we mwenyewe unavyotaka. Wengine wanapenda ziwe kavu sana, lakini sisi hatupendi ziwe kavu sana. Kwa hiyo zimepata tu brown kidogo, tunazitoa, zitakuwa zishaiva. Kwa utaweka na nyingine kama hivyo unavyoona. Zikishapiga brown utazitoa. Kama unapenda ziwe kavu sana utaendelea kuziacha kidogo. Na zipo tayari kama unavyoona. Karibuni sana, asanteni sana, na msisahau kusubscribe YouTube channel yangu kwa video nyingi zaidi. Asanteni.